Karibu mwanamichezo mwenzangu, tuyazungumze mengi yale ya kimichezo ndani ya Mpenja TV. Jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Luge da Pablo. Mpenja TV tunadhaminiwa na KF Security, hawa ni mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Mpenja Baba Shop, saluni bora kabisa kukupa muonekano wa kipekee na uliobomba. Na kwenda kuzungumza na shabiki na mwanachama wa Yanga Sports Club, LastBorn Yanga, aweze kutuambia mambo mengi ambayo ya kimichezo yanaendelea sasa hivi, lakini pia maingizo mapya ndani ya chama lake la Yanga Sports Club. LastBorn, mambo vipi?
Fresh kabisa, siku zinaenda.
Wanasema umepoa.
Tumepoa. Watanzania tumepoa, Taifa Stars imetupooza. Afu wananchi tumepoa.
Taifa Stars imetupooza wananchi, mmepoa nyie.
Tumepoa. Tumepoa kabisa, hatuna shida, tunasubiri kipute kirejee cha ligi kuu ya NBC ndugu yangu. Hizo stories za nusu finali, robo finali tunaendelea kuzisikilizia, lakini kiu matamanio ni kuona ligi kuu ya NBC inarejea, kinapigwa bana. So unaona saizi hata amsha amsha hazipo, amsha amsha zinatakiwa zirudi, na kitu ambacho pekee kitarudisha amsha amsha ni ligi kuu ya NBC. Ile timu yetu kule Cote d'Ivoire tunajua ni timu ya design gani, tunajua tutafika wapi, tutaishia wapi. Kwa hiyo ni kikubwa tusubiri kuona tunakwamia wapi, then ligi kuu ya NBC inarejea.
LastBorn, mbona kama umekata tamaa kati kuna mchezo dhidi ya Kongo?
Tamaa kwa kweli sijakata, lakini unajua football ni science. Football ina procedures. Ili utake kufanikiwa kwenye football, kuna baadhi ya vipengele unatakiwa kuvizingatia. Hauwezi ukasema unataka kufanikiwa kwenye football ndani ya msimu mmoja. Lazima kuwe na clear strategies zinazoonyesha timu yako imetoka sehemu A inaenda sehemu B. Lakini ukiamka tu kwenda kwenye mashindano bila kujipanga, lazima upate huu ukakasi ninaouongelea hapa. Ili Stars ifanikiwe, ili sisi kama taifa tupige hatua kwenye mpira na timu yetu ya taifa Tanzania, kuna baadhi ya mambo yanatakiwa yachukuliwe kwenye consideration. Lazima vitu kama uraia pacha, na sio tu uraia pacha. Unasikia huyu ni Mtanzania anaishi Sweden, huyu ni Mtanzania anaishi Iceland, huyu ni Mtanzania anatokea Uswisi. Tunataka uraia pacha. Tukisema mtu fulani tumempa uraia pacha, awe ni mtu kweli. Unajua mataifa wenzetu kama Kongo, ukisikia mtu amepewa uraia pacha, ametokea Ufaransa, ametokea Spain. Ina maana Ufaransa na Spain wana base kubwa sana za mpira kuliko Switzerland na hizi Scandinavian countries nyingine. Kwa hiyo kama ni uraia pacha, tuone watu kweli kutoka Ufaransa, kutoka Spain, kutoka Ureno, sio hao watu kutoka Scandinavian countries, sijui Norway, Sweden, Switzerland, ambao tunaamini ni madaraja ambayo ya kawaida sana katika hizo nchi nilizokutajia hapo katika kukuza vipaji vya mpira. Kuna issue kama ligi yetu ya NBC inatakiwa iongezewe baadhi ya mambo iwe ligi bora. Unajua unapokuwa na ligi bora, obviously unakuwa na timu ya taifa ni nzuri iliyokamilika, kwa sababu kuna individual players wanatoka kwenye hizo timu wanakuja kuweka mchango kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo kama utaboresha ligi, timu ya taifa itakupa matumaini, itaonyesha kitu kwenye mashindano. Kitu kingine, tusomeshe makocha especially hao wazao. Unajua unapomuona leo Juma Mgunda kwenye bench, kuna kitu anakiongeza. Ndio maana urejeo wake kwenye timu ya taifa Tanzania kukinoa kikosi kile, umeona at least kuna kitu kilikuwa kimeongezeka ndani ya mchezo wa Zambia, kuliko kuamini hawa makocha ambao wanakuja ni wageni, hawana ile patriotism, ule uzalendo wa nchi. Kwa hiyo lazima kwanza turudi kusomesha walimu na kutengeneza academy, pia vile vile viwanja. Uwezo ukawa unakitegemea kiwanja cha kwa Mkapa, cha Chamanzi na CCM Kirumba, afu kataka national wise kwenye mpira udevelop. Kwa hiyo lazima kwanza turudi kwenye hayo mambo niliyokutajia, kwenye uraia pacha, kwenye mambo ya kusomesha makocha, kwenye kutengeneza viwanja, kuliko kubaki kuanza kuambia wachezaji, hey, Jeni umepoa, Mpenja umepoa, hey, umepoa mwanangu, nataka goli. Mpira ni science, kwanza nenda kwenye eneo la field, boresha, then uje. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifanya mimi nikate tamaa, kwa sababu kwenye hizo nyanja zote tatu bado sijaona kama taifa tumefanikiwa. Kwa hiyo turudi kwanza darasani, tusome wenzetu wamefanikiwaje, then tuje tuangalie sasa na sisi tunaboresha vipi timu yetu ya taifa ikawa bora. Kwa mfano juzi katika mashindano kuna timu nimeiona ilikuwa ni kibonde. Zamani kipindi cha Muniki akiongoza kikosi cha Taifa Stars, ulikuwa ukisikia Cape Verde wanakuja kucheza na Tanzania, ujue hapo kuna matatu, kuna manne na wafungaji kabisa unajua. Lakini lile taifa la Cape Verde lenye watu karibu watu wake ukiwazidisha mara 7 mara 8 ndo wanakuta watu waliokuwa Tanzania. Leo hii wamepiga hatua kwenye mpira. Cape Verde ana uwezo wa kumfunga Senegal yenye Sadio Mane, ana uwezo wa kumfunga Egypt yenye Mohamed Salah, ana uwezo wa kuifunga Ivory Coast yenye nyota kibao. Kwa hiyo lazima tuanze turudi kwenye vitabu, tujue wenzetu wamefanikiwa wapi, kwa sababu Cape Verde siku hizi akija Tanzania ni tunaenda kufungwa. Anaweza kushindana na Giant Senegal, Giant Misri, Giant Ivory Coast.
Tanzania ni nani? Utafungwa tu. Kwa hiyo wenzetu wamedevelop, sisi tumebaki pale pale. Ukiwaangalia Namibia wanavyocheza, wamefungwa juzi na Bafana Bafana magoli 4, lakini Namibia wanavyocheza ni tofauti na Stars wanavyocheza. Unaona kabisa wamefungwa magoli mengi, lakini kuna kitu kiko miguuni kwao. Kwa hiyo lazima tuboreshe eneo la scouting ya wachezaji wa ndani, kusomesha makocha, uraia pacha, kutengeneza viwanja ili kuweza kufanikiwa. Hata kama tutaenda robo, tutaenda 16 bora, lakini bado kama taifa tujajipata kwenye timu ya taifa. Tutajipata kama sehemu hizo zitaboreshwa. Ukiacha hizi hamasa zinaongeza kitu kwenye mpira, lakini hamasa ni minor point sana kwenye kufanikiwa kwa timu ya taifa.
Unaongea kwa uchungu sana, yani kama vile kuna kitu ambacho ulikuwa unakitamani kukitizama lakini kimekwenda ndivyo sivyo, alafu hapo hapo ndani yake ulikuwa unaona kama vile kilikuwa kinawezekana hivi.
Yes, ni vitu ambavyo vinawezekana. Of course lazima niongee kwa uchungu kwa sababu mimi ni Mtanzania, nikatae nikubali, hili ndio timu yangu ya taifa, Utanzania wangu kwenye mpira uko pale Taifa Stars. Kwa hiyo naongea kwa uchungu nikizihitaji mamlaka ziboreshe maeneo hayo, tuangalie wapi tunafanikiwa. Sio kila siku tunaona tu wenzetu, sio kila siku tunaenda AFCON kushiriki. Tunataka tuende AFCON kushindana. AFCON itayochezwa hapa nyumbani kwetu na Kenya na Uganda, tunataka tuone ni AFCON ambayo Stars inaenda kuonyesha kitu. Hata kama unatoka mapema kwenye mashindano, kuna kitu umeonyesha. Ile Ghana iliyotoka jana kwenye mashindano kwenye kundi lake, hakuna mwananchi yote kule Ghana anaweza kadoubt. Sometimes football ina disappoint. Unaonyesha kila kitu lakini bahati haiko upande wako, unatoka kwenye mashindano. Unaelewa. Lakini kuanzia mchezo wa kwanza uelewi ni mazingira gani timu yako imepoteza, uelewi flow ya timu iko wapi, pasi zinaendaje, timu inashindwa kupiga pasi 4 mpaka 5 kuelekea lango la mpinzani, lazima upate ukakasi. Kuja kwenye mechi ya Zambia, timu nyingine iko pungufu. Zambia walikuwa pungufu, wamepata red card kipindi cha kwanza mwishoni. Una expect kipindi cha pili ndo muda Stars inatakiwa ije igain momentum, itafute magoli, lakini ndo muda huo Stars na kudisappoint inaanza kupiga back pass. Uelewi inakuwaje. Unaangalia wachezaji ambao walikuwa wana perform kwa kiwango kikubwa, mtu kama Kibu Dennis, mechi ilikuwa inamtaka dakika 90, unaona amefanyia substitution. Baadhi ya nyota unaona kabisa hawajitumi. Kuna baadhi ya wachezaji wa pale mbele timu ya taifa ya Tanzania, siwataji majina kwa sababu naweza labda nikaibua hisia. Juzi unajua kwenye mtandao wangu wa kijamii nilipost kitu kuhusu Novatus Dismas. Walikuja wachambuzi wakubwa, ukipita pale kwenye comment watu wengi walikuja wakanitukana, wengine wamekuja inbox. Lakini kitu ambacho nilichokuwa nimeelezea, nilikuwa tu naongelea professionalism ambayo alikuwa ameionyesha Novatus Dismas. Nikamwambia mchezaji mkubwa ambaye tunasema ni professional player haiwezi akarudia mistakes mara mbili. Ili uwe mchezaji mkubwa, hizi ndo aina za mechi ambazo ni kubwa, unatakiwa kuonyesha kitu. Watu wakaja wakanitukana, lakini nawaelewa kwa sababu ni Watanzania, ni mchezaji wao kipenzi, kwa hiyo anapokosea ukiwa unawaambia wanakuwa wanaenda against wewe. Lakini kwenye mechi ya juzi unaona kabisa kocha Juma Mgunda, Hemed Morocco wanatokwa na majasho kuelekeza fulani, peleka timu mbele, drive, lakini mchezaji ambaye yuko kiwanjani amerelax, wakati kocha ambaye yuko nje anavuja jasho na achezi. Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu tunatakiwa kuboresha, kuna baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa wanatakiwa wajitambue, wajue kuipigania beji ya timu ya taifa ya Tanzania na vitu kama hivyo. Tutafika angalau tunasema hata kama ni kwa kuchelewa, lakini tupige hatua mbele kuliko kuendelea kutiana hamasa hamasa hamasa, afu mwisho wa siku tunaona mambo hayaendi. Kwa hiyo timu ya taifa ya Tanzania ina mengi sana ya kupitia ili kuweza kuwa bora.
Hayo yote ambayo umeyazungumza, lakini pia kuandika kuhusiana na Novatus Dismas, game dhidi ya Zambia hakucheza, uliona kabisa pengo lake ama?
Kwa kweli sikuliona pengo lake. Ni game ambayo kwanza mwamuzi alikuwa familia, ni game ambayo Stars tungetaka chochote kitu tungepata, lakini ni kwa sababu hatuko serious na mambo ambayo tunayafanya kiwanjani. Unajua kuna mtu aliandika baada ya mchezo, Taifa Stars kila unapotaka kuipenda, ukianza tu kuipenda inakuboa. Ndio ile Taifa Stars sasa ya juzi dhidi ya Zambia. Watu wako pungufu, mambo yameclick, tunafika langoni, tunashindwa kuconvert zile chance kuwa magoli. Kwa hiyo ni Taifa Stars ambayo ina kasafari karefu kidogo kuja kufanikiwa. Na hao watu ambao wanasema kwamba mimi nimemdiss Novatus kama unavyoniuliza ukaniambia nimeona pengo lake. Novatus Dismas ni mchezaji mzuri, no doubt. Anacheza Ulaya kwa sababu ya nini? Kiwango ambacho amebarikiwa na Mwenyezi Mungu na uwezo wake miguuni. Kwa hiyo kukosekana kwake kuna namna moja imechangia athari ya Stars kupata hiyo alama moja na sio tatu, lakini pia kukosekana kwake kuna baadhi ya vitu tumeviona. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wameaminiwa tumeona wameupiga mwingi sana. Mtu kama Mzamiru Yassin ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza vizuri, ukiacha goli ambalo tuliliruhusu, matokeo yakaenda 1-1. Lakini ukimtoa Ibrahim Bacca, ukamtoa huyo Mzamiru Yassin, ukamtoa Simon Msuva, ukamtoa na Kibu Dennis, wengine mimi wamecheza kawaida kabisa. Hao wanne niliokutajia wamecheza kwa kiwango kikubwa na asiwadai kwa mchezo ule kwa sababu wamepigania beji kabisa. Unaona utayari wa mchezaji ule pale anapigania beji, kuna kitu anakitaka. Lakini wengine ni kawaida, wengine ni average, wengine wamecheza pia vibaya, japokuwa sio vizuri. Unajua Mtu akicheza vibaya afu ukamwambia umecheza vibaya, unakuwa unamtoa kwenye mashindano. As long as mashindano hayajaisha, kuna pointi tatu ambazo tunazihitaji kutoka kwa Kongo. Pengine anaweza akaja akani prove wrong. Anaweza akaja mchezaji ambaye nimemdharau kwenye mechi iliyopita akaonyesha kitu akaipa Stars bao. Ni jambo la kusubiri, lakini ni hayo machache tu nilokuambia nini Stars ifanye ili tuweze kufanikiwa.
Na unaona yakifanyika haya, unaiona kabisa nafasi ya Stars kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Congo.
Yes, football ni science. Unajua Kongo sio kwamba ni timu inayotisha sana. Wamecheza na hawa Zambia ambao tulikuwa tunaona tunaweza tukawafunga tatu, mechi ikaisha 1-1. Hawakuwa na mchezo mzuri sana, wakagawana alama. Wametoka hapo kuja kucheza na Morocco. Unajua Morocco ni taifa kubwa, pengine wakiwa katika hatua ya makundi hatuoni ile spirit yao, labda wakifika kwenye 16 kwenye robo watatuonyesha, lakini kwa ile timu ya Morocco ilivyocheza hizi mechi mbili ya Tanzania na dhidi ya Kongo, timu yoyote inaweza ikaifunga. Kwa hiyo Stars, matumaini katika mchezo huu wa kesho wa Kongo dhidi ya Stars ni mkubwa, kwa sababu Kongo nao wana wachezaji wale wale. Fiston Kalala Mayele ndio huyu huyu ambaye alikuwa anakabwa na kina Mzamiru kwenye dabi za Kariakoo na anashindwa kufunga magoli. Enoch Inonga Baka ndo huyu huyu ambaye anafungwa na kina Waziri Junior Shentembo akiwa uwanjani. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana kwa sababu wachezaji wa Kongo ni wale wale ambao tunaona ligi kuu NBC, ukiacha wanaocheza Ulaya. Pia Tanzania kuna wachezaji na sisi wanacheza Ulaya, kina Samatta, kina Msuva wanacheza timu kubwa kubwa Afrika. Kwa hiyo ni aina ya mechi ambayo tukiamua tunaweza kupata chochote kitu. Tuliamua kupata alama moja ili kuweza kuqualify kwenda Ivory Coast katika haya mashindano dhidi ya alikuwa Algeria, tena uwanjani kwake tukaipata alama moja. Why not kwa mpinzani Kongo ambaye yuko kwenye neutral ground kama tulivyokuwa kwenye neutral ground, kuna mashabiki wao kiwanjani na sisi wa kwetu watakuwepo. Kwa hiyo ni alama moja ambayo inawezekana kwenye football na kwenye makaratasi inawezekana. Tushai kudraw na Kongo hapa nyumbani kwa Mkapa. Kwa hiyo kama tutaweka umakini, tukihitaji kufuzu kwenda 16 bora tunaweza, kwa sababu kwenye football anything can happen. Lakini kwenye makaratasi ya kawaida Kongo wako daraja kubwa. Ni huyu huyu Kongo ambaye amedraw na Morocco ambaye sisi alikuwa anaelekea kutufunga 4 mpaka 5 yakaishia 3. Ni huyu huyu ambaye alicheza na Zambia kwa nidhamu kubwa mpaka anarejesha bao na mechi inaisha 1-1. Kwa hiyo kwenye makaratasi Kongo ni mkubwa, lakini kwenye football, kwenye wachezaji waliokuwa national team ya Kongo na Tanzania, lolote linaweza likatokea. Alama tatu tunaweza tukapata au kivyovyote itavyokuwa, lakini Stars tuna safari ndefu sana kuitafuta ile timu ambayo tunaitaka.
Sawa, LastBorn, tuje sasa katika usajili ambao umefanywa kwa dirisha dogo. Kuna wale ambao tumefanikiwa kuwaona uwanjani na kuna wale ambao bado hatujafanikiwa kuwaona, na kwa taarifa ambazo tuko nazo wengine hawajafika kabisa hapa nchini.
Ni dirisha dogo ambalo lilikuwa na stori nyingi za kufurahisha, za kuchekesha. Wengine walisema Max Nzengeli, here we go Simba. Wengine wakasema Moses Phiri General, here we go Young Africans. Lakini ni dirisha ambalo limefungwa, limetupa surprise nyingi sana. Ni dirisha ambalo unajiuliza watu walikaa chini wakafanya analysis ya kuangalia mchezaji anawapa nini na kawapa ubora gani katika timu yao. Mtu kama Jean Baleke katika mazingira ambayo yategemea anaondoka, ni top scorer kwenye timu yao. Ni mtu ambaye ukiangalia ratio yake ya kufunga magoli pengine hamna mtu anayemkaribia kwenye club, unaona anapewa mkono wa kwaheri. Mtu kama Moses Phiri ambaye alikuwa anacheza dakika za jioni kabisa, kama anavyosema dakika za jioni, lakini alikuwa na magoli ambayo kidogo unaona kwa dakika alizocheza na mechi alizocheza ni wastani mzuri wa mshambuliaji kupachika magoli. Lakini ndo hao hao waliopewa thank you. Afu unaona kuna watu wanaingia, kuna watu wanaitwa sijui pa nani, sijui pa Omari wameingia.
Omar Jobe
Kuna sijui kina Babakarisa wameingia. Kuna striker wao mmoja namba zinawadanganya. Kuna namba nimeona
nadanganya kivipi? Fred Michael.
namba zinadanganya ndugu yangu. Nikikupa namba za Jezidi Kapel Moloko hapa nikakwambia ameondoka kwenye kikosi cha Yanga afu kuna mwingine kabaki, utashangaa. Sometimes kwenye football uangalie namba. Mourinho alishasema kuna muda unatakiwa uweke namba pembeni uangalie nini amekupa. Andres Iniesta ni moja ya midfielder hatari sana duniani. Ozili ni moja ya midfielder hatari sana duniani. Nikikwambia saizi hapa nina Iniesta na Ozili, chukua mmoja, utamchukua Iniesta. Lakini nikikupa namba za Ozili ni mara mbili ya namba za Iniesta. Kwa hiyo sometimes football sio namba. Alikuwa anafunga magoli Zambia. Alikuwa anacheza na kina nani? Alikuwa anakabwa na kina nani? Kina nani walikuwa wanampikia magoli yake? Anakuja Tanzania, timu ambayo ni Simba, viungo wanacheza kinamna yake nyingine peke yake, anaweza kuadapt kurejesha hizo namba. Kwa hiyo anaweza kama amebaki kwenye makaratasi, alifunga magoli labda 12 kwenye mechi 10. Je, Tanzania ataweza kufunga? Ni huyu huyu Onana ambaye ametoka top scorer Rwanda mpaka leo ana magoli mawili ligi kuu ya NBC. Ni huyu huyu Kennedy Musonda nusu msimu alifunga magoli karibu 24 pale Abayelo, kunguru wa Zambia, Power Dynamo.
Lakini ni huyu ambaye ana struggle kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo sometimes namba unazotoka nazo sehemu nyingine kuja sehemu nyingine ni tofauti. Acha tusubiri, mpira unajua ni mchezo wa wazi. Tutamuona kiwanjani kweli zile namba ni za kwake au zile namba alikuwa anaonea watu wengine sio hapa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ligi itaporejea tutapata jibu, lakini to me katika washambuliaji waliowasajili majirani, Jean Baleke hakuna hata mmoja anayemkaribia kwa ukaribu, hakuna hata mmoja anayefika daraja la Moses Phiri. Ni kwa sababu tu aliwapa mkono wa kwaheri mwishoni, pengine wangewapa mkono wa kwaheri mapema mapema, usingeona baadhi ya watu ambao tumewasajili Young Africans. Baleke ana quality ya kucheza Young Africans. Zile pasi za kina Nzengeli, za kina Aziz Ki, za kina Pacome, zikipata mtu kama Baleke, ana convert zile nusu nafasi zinakuwa nafasi. Mtu kama Moses Phiri ni mtu ambaye unaweza ukasema akuofi magoli mengi, lakini akija kwenye timu kama ya Yanga anakupa magoli mengi. Kwa hiyo ni Simba iliyoacha lulu nyingi, afu ikachukua baadhi ya watu ambao wanakuja kuwajaribu kwenye mfumo. Unajua shida sio kumwacha mchezaji, shida mchezaji unayemleta ataendana na wewe. Walimchukua hapa Kramo, ni huyu huyu Kramo ambaye amepelekwa kwa mkopo. Walimchukua mtu kama Jimson Mwanuke, Bala
Kramo amepewa kwa mkopo wapi?
sijui mimi, lakini nimesikia watu wenyewe wenye Simba yao wanakuambia bwana huyu Kramo amepelekwa kwa mkopo. Hamna thank you ile pale kwenye page, hamna thank you kwenye official platforms za club, lakini huyu hamtamuona kiwanjani, ni zile za chini chini. Unajua Yanga Afrika ishatokeaga moja hiyo. Watu wanajiuliza Gael Bigirimana yuko wapi? Gael yuko wapi? Mwisho wa siku akaonekanaga yuko Avic Town. Kwa hiyo naye ni story imemkuta hiyo hiyo kama ninayokuambia Bigirimana. Ni aina ya wachezaji ambao kwa kweli wamesajiliwa. Acha tuone ligi ikirejea wana nini, lakini ni wachezaji wametoa wachezaji wazuri, wameingiza wachezaji wa kawaida. Ni kama sisi Young Africans tumetoa average player, tumeleta washambuliaji wa viwango vya juu. Umemwona mshambuliaji yule anafunga hata akiwa benchi. Naambiwa yule yani
Anafunga hata akiwa benchi, lakini subiri kwanza tuweke nukta hapo. Narudi kwa hawa wachezaji ambao umesema wamepewa mkono wa kwaheri na Simba huko, wanasema jioni, dakika za jioni, pengine wangewapa zile thank you mapema, labda Young Africans wangefanya jambo.
jioni kabisa.
Umesema kwamba Baleke alikuwa na uwezo wa kuja kucheza Yanga, lakini Moses Phiri pia alikuwa na uwezo wa kuja kucheza Yanga. Kwa hiyo unaona kabisa kama wangewaaga mapema wale, huenda viongozi wangefanya jambo na wangekuja wangeuasha kule Yanga.
Yaani sio huenda tungepita nao, na hii inaweza ikawa surprise. Uzuri dirisha kubwa linakuja, ni miezi 6 tunaiongelea mbeleni. Wale unaweza ukawaona, aliondoka mtu kama Augustine Okrah, kaenda kacheza kidogo, umemwona kaja Tanzania tena kukidifua na wananchi. Kwa hiyo pengine ni jambo la muda, haikuwa dirisha dogo, pengine itakuwa dirisha kubwa. Acha kwanza tuone striker la mabao linatupa kitu gani. Umeliona wewe kwenye utambulisho wenyewe unaogopa. Yaani majirani tu wamemuona hivi Instagram, watu wanaanza kutetemeka. Yaani jitu linafunga hata likiwa benchi.
Wewe umemuona wapi?
Mimi si nimemuona kwenye clip zile, hujatembea kwenye page ya klabu ya Yanga wewe ukaiona.
Watu wanasema kwamba hataki kusajili wachezaji kwa YouTube, wanataka waone hapa uwanjani wakikitifua kama unavyosema.
Hawasajili wachezaji kwa YouTube. Huyo huyo striker ambaye tulikuwa tunamuongelea hapa sijui ana magoli 12 kwenye mechi 10. Huyo umeona lini akifunga goli? Tunaambiwa bwana huyu alifunga 12 ligi kuu ya Zambia. Hata clip mimi kuiona mtandaoni akiwa anafunga sijabahatika. Kama umeiona ni wewe, lakini ni mtu ambaye tunaambiwa tu fulani bwana ni mkali, ana namba 1 1 2 3. Lakini striker wa Yanga, unajua striker mzuri hahitaji hata dakika nyingi kumsoma. Mimi wakati Fiston Kalala Mayele anasajiliwa Yanga, watu walikuwa wanamtegemea sana Heritier Makambo. Nikamwambia Fiston aina anavyocheza hii Yanga ya sasa hivi anaenda kufanya kitu kikubwa sana. Na kweli Fiston kwenye mechi ya kwanza Ngao ya Jamii anakuja anawapiga msumari, mechi inaisha, akawa hapo akaendelea na mwendelezo mwendelezo mwendelezo. Alafu namba zinadanganya. Kuna nyakati hapa Fiston Kalala Mayele kwenye mechi za FA 2 alipiga hat-trick, ya ligi kuu akaja akapiga hat-trick, lakini sio striker ambao unasema labda namba zake zinatisha sana. Kwa hiyo pengine kwenye hizi mechi za hapa karibuni ligi kuu ya Zambia amepata vibonde, amewafunga. Saido mwenyewe ashafunga mechi moja goli 5. Ikayofuatia akafunga mawili. Ina maana kwenye mechi mbili kafunga magoli 7. Lakini Saido unayemwangalia, je, atakofa kitu kwenye timu yako? Kwa hiyo mshambuliaji mpya wa Simba asikuumize sana kwa hizo namba. Ligi kuu ya NBC ni ngumu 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 sana. Hizo namba sio sahau. Hizo namba haizi akaziweka ligi kuu ya NBC. Kufunga goli moja ligi kuu ya Zambia ni kama unapiga offside 2 ligi kuu ya Tanzania. Ni kama vile vile Rwanda, anayefunga magoli 10 Rwanda, ligi kuu ya Tanzania afungi magoli 4. Kwa hiyo acha tuone, tusiongee sana tukajimaliza, lakini Simba wametoa lulu, wameleta watu wa kawaida. Young Africans, ule ugonjwa ambao mlikuwa mkiuimba kila siku, Yanga haina mfungaji, Yanga haina striker, na watu walikula 5, hamsa zilikuwa za kutosha. Sasa ile dawa imeshapata mtu wa kuitumia mgonjwa. Nini kinafata? Ni mauaji. Yaani Yanga nikikaaga chini nikifikiria, nasema Max Nzengeli atacheza, Augustine Okrah kweli mchezaji mzuri atacheza kwa Yanga hii.
Mudathiri uhakika wa namba tena upo, lakini ni Yanga ambayo inatisha sana. Yaani ni Yanga ambayo wapinzani wajiandae. Kama zilikuwa 5G, sasa hizi tunazidouble. Kama zilikuwa tulikupiga 4 raundi ya kwanza, raundi ya pili ujue unaenda kula 7, 8. Kwa hiyo ni Yanga ambayo inatisha. Ni Yanga ambayo golini screen protector, sikuelezei sana. Unaona anachokifanya AFCON, pengine dirisha kubwa tunaweza tusiwe naye, pengine ikawa ni mkono wa kwaheri wa Diarra. Golini ni Diarra. Pembeni sihitaji kukuambia ya Okwasi Lomalisa. Beki 4, beki 5, Dickson Job, Ibrahim Bacca, moto wake unauona kule AFCON. Katikati kama kawaida Aucho, pembeni yuko Mudathiri, juu yao yuko Pacome Zouzoua. Kushoto pembeni Max Nzengeli, winga Augustine Okrah. Mbele si unamwona mshambuliaji wewe, au unataka nikwambie umjui mshambuliaji wewe? Yanga sasa hizi sijui tutafungwa na nani, labda wachawi. Yaani Yanga sasa hizi sioni wa kutufunga. Siongei kishabiki, Yanga sasa hivi sioni wa kutufunga. Sioni kwa sababu cheza. Nikimwangalia yule Stephane Aziz Ki kule AFCON anachokifanya, nikimwangalia yule Diarra no mama mama nakosa kabisa yani nani atatufunga?
Sasa kwa mfano huyo Diarra ndo kama unavyosema dirisha kubwa papo. Diarra huyo kapewa mkono wa kwaheri, pengine kauzwa ama ameamua tu aagane naye, itakuwaje LastBorn?
Itakuwaje? Inaweza ikawa kwa aina mbili. Diarra akiondoka kuna watu wanaweza mwakani tena kuna mkutano mwingine pale. Kuna mkutano mwingine mafanikio tulihakikisha Diarra akauzwa. Mafanikio tulihakikisha Stephane Aziz Ki akaondoka akaacha kusumbua wachezaji wetu kuwapiga piga matobo. Kwa hiyo pengine Diarra kuondoka inaweza ikawa ni mafanikio kwa watu wengine, si tukaingiza hela, wengine wakaona ni mafanikio. Si mafanikio umeyaona, watu wanakuambia link ya WhatsApp ni mafanikio. Watu wanakuambia sijui kibegi. Hivi kibegi kweli inaweza ikawa ni mafanikio? Labda kwa sababu unajua kila mtu anaishi ndoto zake, usiforce kuwa kwenye ndoto ya mwenzio. Anaweza kawa anaona mwenzio ni mafanikio, wewe ukaona anachukulia kawaida. Ila mimi nakwambia kama hawa wangetufunga matano tuliowafunga, wangeanza mkutano mkuu kwa kudisplay magoli matano kwanza. Bwana la kwanza, la pili, la tatu. Sasa kama wewe link ya WhatsApp ambayo hata wewe unayo, mimi ninayo, kufungua group la WhatsApp, kufungua channel WhatsApp, haiwezi kawa ni mafanikio kwenye timu yoyote ya mpira inayojua nini inataka kwenye mpira. Kwa hiyo kama Diarra ataondoka, that's why nimekwambia mzunguko wa pili kuna watu watafungwa nyingi, labda tufungwe na wachawi. Sijakwambia msimu ujao. Mzunguko wa pili, na maana mzunguko wa pili utake usitake Diarra atakuwepo, labda umuumize. Na Diarra yule haumii. Lini umemwona ameumia? Haumii kwa sababu ni keeper sweeper. Ndio kipa ambaye anakaa tu golini hivi, kuna namna anaumia. Lakini yule Diarra haumii, hachoki, haondoki, yuko Yanga. Haumii, hachoki, haondoki, yupo Yanga. Yule si ndio screen protector. Yaani timu una mshambuliaji hatari, una goalkeeper hatari, una beki big brain defender, una midfield Khalid Aucho daktari, unafungwa na nani? Ndio maana nakwambia hii Yanga ya sasa hizi labda tufungwe na wachawi. Ndio maana hii Yanga huoni engineer akihangaika tena kutafuta wachezaji. Sasa hivi tumedili na mambo ya kitimu zaidi. Tunaenda kuangalia infrastructure za kujenga uwanja ziko wapi hapa China. Tunaenda kutafuta maconstructor wa kujenga uwanja. Ni klabu ambayo unaona kabisa ina maendeleo, unaona kabisa watu wako busy. Kina Jimmy wameenda kusajili wanachama Dodoma. Unaona kina Kamu wako ofisini wanafanya shughuli za kiutendaji. Ni Yanga ambayo imekamilika, hata mchezaji mwenyewe anatamani kuja kucheza kwenye timu kama aina ya Yanga. Lakini timu nyingine ambazo mkicheza kidogo, mkimfunga mtu mmefanikiwa. Mkiweza kupost picha zenu kwenye WhatsApp mmefanikiwa kufungua channel ya WhatsApp. Mkienda kidogo mkiweka kiubunifu cha kibegi mmefanikiwa. Mkiweka nguo kwenye begi mkaenda Mlima Kilimanjaro mmefanikiwa. Kwa hiyo Yanga tuna malengo yetu kama timu kubwa na timu nyingine zina malengo yao. Mwisho wa siku tunakuja kuangalia nani alifanikiwa. Watu wametamba sana mapinduzi, lakini mwisho wa siku wakakandwa na akanda nao. Wewe mwenyewe si ulikuwepo uwanjani, yani sihitaji kuelezea. Unajua niliondoka Zanzibar kwa machungu sana. Uzuri wewe ndo tulikuwepo tunafanya.
Sasa utanunua ubuyu, ulichukua ubuyu?
Nilinunua ubuyu na watu wa Dar es Salaam wengi sana walipata ubuyu wangu, kina mzee wa Saluti. Ndio sasa unajua kaenda finali. Kwa hiyo nilivyokuwa nageuza vile alipata ubuyu. Kina Dr. Mohamed wamepata ubuyu sana. Ubuyu wa Babu Issa sio kitu cha kumnyima mtu. Lakini unajua wanasemaga kila muda unaenda na mtu wake. Kila nyakati zinaenda na mtu wake. Ilifika tu unajua ni kuisumbua mahakama, kikaenda kikashuka umepewa zamana, kikaenda kikarudi umepewa zamana, lakini mwisho wako unafika tu. Ndo wale wametoka robo wameenda nusu nusu, wameenda final, final wamekutana na kanda nao kawakanda, watu wamerudi. Unajua lile goli hata kama Simba angeshinda ile mechi, mimi nilishawaambia watu hili ndo kombe lenyewe. Ametoka Chamaloni, ametoka Fabrice Ngoma, ametoka nani? Yani mpaka mpira unapita kwa Ayubu, yani ilibaki kidogo yani mshambuliaji apite pale jukwani kwa Ahmed Ally akafunge goli. Yani ilibaki kidogo. Sasa kampita Chamaloni.
Akafunge kwa Ahmed.
Yani akaenda nao.
Kampita Chamaloni, kampita Fabrice Luamba Ngoma. Kabla ya Ayubu kuna midfield ilikuja pale katikati ikawa inajifanya fanya kuzuia. Kwanza kuna Israel huku nyuma naye alipitwa. Yaani ilibaki kidogo bwana. Unajua uwanja wa Amani ulivyokaa vile, unapita tu jukwani, baki kidogo tu kumpitia Ahmed Ally kwenda kufunga. Mwamba amefunga goli kali sana. Yaani pengine alistahili kitu kikubwa zaidi ya kile alichokuwa amepewa pale baada ya mechi. Ni mchezaji ambaye anajiuliza, dirisha la usajili limepita bila kwenda naye kweli? Mtu kawachambuka watu wengi hivi. Kwa hiyo ni Simba ambayo ilikuwa inajioshaosha sana kule Zanzibar, ni Simba ambayo ilikuwa inavutafuta tu muda visiwani Zanzibar, lakini kipigo kilikuwa kinawafuata. Alafu sasa nikukumbushe aina ya timu zilizocheza Mapinduzi kama Yanga, unaona ile tumecheza na under 20 wengi, at least Singida walikuwa wako serious, lakini mwisho wa siku mwamuzi hakuwa familia wakatoka.
Nikumbushe.
Sasa kama timu kama ile pale ni almost ilimisi mtu kama Manula tu, na Manula siku hizi tunajua Simba hachezi sana. Kati pale kwenye beki walimisi Inonga. Ni timu nzima tu ilimkosa tu Manula, Inonga na Shabalala. Ilikuwa inateswa vile na vitimu vya Zanzibar. Wanashinda lakini refa anakuwa familia, mchezaji fulani ametoa mistakes, wamepata goli. Sasa vipi ligi kuu ya NBC? Azam amesajili ndugu yangu. Azam anatisha, nikikumbuka kuna mtu hajacheza naye mechi zote mbili. Unajua mimi na mechi naye moja tu ya raundi ya pili. Kuna mtu hajacheza mechi naye mbili, kila siku anapigwa tarehe. Ile mechi akipoteza alama. Mechi inayokuja ya mzunguko wa pili akipoteza alama. Muda huo Yanga tushatangaza ubingwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa ile timu ya Kaukani Kuvai, kiungo ni huyo huyo anacheza kila siku. Viungo watu wameenda kumsajili kiungo sijui ana rasta, kiungo Dula Mbabe, lakini kiungo ni yule yule anacheza. Panga pangua. Sasa hivi tukiambiwa Simba anacheza, Ngoma yupo. Baadaye tukiambiwa Simba atacheza asubuhi, Ngoma yupo. Kwa hiyo sasa unapokuwa na timu ya Kaukani Kuvae, utapata tu shida. Ukutana na Yanga Africans yenye kina Pacome Zouzoua, ukutana na Yanga kenye Khalid Aucho, kina Max Nzengeli, kina Augustine Okrah, utapasuka. Yaani winga Okra, winga Skudu, unapata matokeo kwenye hiyo timu. Kwa hiyo acha tusubiri, lakini majirani wanahuzunisha sana. Kikao kizima ni fujo, kikao kizima ni watu wanarekodi hawamtaki sijui nani. Kikao kizima uelewi vision iko wapi. Muda sisi Yanga kwenye kikao tunapeleka makombe na manini, watu wamepeleka kibegi, wamepeleka na zile mbao mbili za jamii.
Wanasema usinene ukamala, usiongee sana ukamaliza maneno. Weka akiba ya maneno kwa sababu dakika 90 ndizo huwa zinaamua nani ashinde, mtoke sare ama uondoke na maumivu.
Nachojua raundi ya pili, si timu zote tutakuwa tujacheza nazo zote 14 za ligi kuu ya NBC, sijui 15. Nachojua tuna alama 3 kwa Simba. Yaani hiyo chukua na kupa. Tunaweza tukapoteza kwa Azam, tunaweza tukarejea tena kupoteza kwa EF, lakini alama 3 za Simba kwa hii Yanga sio ombi, ni lazima. Kwa hiyo kama unategemea kuiona Yanga mwezi wa Aprili ikifungwa na Simba, sijui atalipa kisasi. Kisasi ni haki ukiwa na uwezo wa kukilipa. Wanasemaga sijui adui unaomweza usimwombee kwa Mungu, pambana naye. Simba ni adui ambaye tunamweza na tutapambana naye na tutamfunga Aprili.
Kwa ihefu hii mnaweza mkapoteza pia eh?
EF nimeona wameleta watu, sijui wameleta watu karibu wote wale wa Singida wameleta, lakini unajua mwisho wa siku tunacheza nao wapi?
Ihefu.
Tunacheza nao Dar Chamazi, Dar kwa Mkapa. Pale ni kwetu, kuna mazindiko yetu, kuna kila kitu. Siwaoni wakifurukuta. Sasa Singida Big Stars yenye wachezaji wao haikufurukuta. Hiyo EF ambayo imechukua wachezaji wa Singida baadhi haiwezi kafurukuta kwa Yanga Afrika. Ni Yanga ambayo saizi na mshambuliaji. Nazidi kukukumbusha kilio chenu waandishi wa habari, kilio chenu wachambuzi, Yanga haina mshambuliaji. Mshambuliaji amekuja. Hatutaki kusikia sijui Yanga wanaonea, sijui Yanga wana nini.
Bwana Guede huyo.
Mliomba mshambuliaji, tumewamletea mshambuliaji. Ni mshambuliaji kutoka Europe. Hiyo nakupa. Yaani wewe unamuona tu sijui unasema huyu ametokea Ivory Coast anacheza hapa hapa. Zile clip zake kuna baadhi ya timu amecheza za Europe. Kwa hiyo ni shambuliaji la viwango. Mshambuliaji mliokuwa mkimuomba ameshatia nanga Jangwani kuwatumikia wananchi. Ni kusubiri kuona nini kinafata. Ila Yanga Afrika here we go. Kuna mashindano anakuja hapa. Mwarabu anakuja hapa leo tufunga 3. Kifo ni halali yake. Tunachojua yule Mwarabu kisasi kitalipwa, tena kitalipwa haswa. Ni Yanga ambayo imekamilika, ni Yanga yenye kila mtu. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri, tupishe hii AFCON kidogo ipite, kimalizika, itaporejea ni Yanga mpya, ni Yanga ile ambayo ulikuwa unaona labda Yanga kubwa sana inafunga watu matano. Ni Yanga ambayo inakuja kivingine, imekamilika kila idara, ina mshambuliaji, ina kiungo, ina beki, ina goalkeeper. Ni Yanga ambayo we mwenyewe uzuri unajua mafanikio ya Yanga. Watu wanakipiga AFCON, kina Musonda wako na Zambia, Diarra yuko na Mali, Aziz Ki yuko na Burkina Faso. Na ni watu ambao wanapata nafasi wanacheza kwenye timu zao. Unamuona mtu kama Ibrahim Bacca panga pangua, mtu kama Bakari Nondo panga pangua, Mudasiri anacheza. Kwa hiyo pengine first 11 ya Yanga yote wanacheza AFCON.
Sawa bwana LastBorn, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Umekuwa ni wakati mzuri kukutana hapa kuyazungumza mengi ya kimichezo. Karibu tena, hapa ni nyumbani muda wowote.
Shukrani sana, na mimi nikupe pole Mpenja TV, brandi kubwa. Unajua Mpenja tunazungumza michezo, ndo kama hivi tunazungumza michezo. Tutakutana sana viwanjani.
Tutakutana sana viwanjani kuyazungumza mengi ya kimichezo nani na nani ambapo wanakuwa wanacheza. Sisi Mpenja TV huwa tunajitokeza hapo kukupa chochote ambacho kinakuwa kinaendelea kwa wakati huo. Jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Lugeda Pablo, na hii ni Mpenja TV. Kama ambavyo unafahamu, siku zote tunazungumza michezo, tunadhaminiwa na Medali Motors. Hii ni kampuni bora kabisa kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti tofauti huko kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market, ghorofa ya kwanza. New Tech Furnitures, wauzaji wa furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini, wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!